Kulinda hatima yako na muunganiko wa kijamaa. Amen. Protège ta destinée des liens de sang familial. Kila mmoja hapa iko na hatima yake. Kesho unaweza sema haikukuwaka destin yangu, hii kazi haikukuwa destin yangu, huyu mume hakukuwa destin yangu, haiwezi, hii haikuwaka yangu tu. Kuna vitu tunasema havikukuwa vyetu, ijapokuwa vilikuwa vyetu, lakini hatukujua kwamba ile njo destinée yako, il fallait uiprotéger. Ukaenda kawaida kawaida, na kila kitu ya valeur ukiikamata ya kawaida itakuponyoka. Kila, amen, kila kitu ya spécial kwa maisha yako ukikamata ya kawaida utaipata, lakini haitadumu. Vitu vikubwa havilindwe kikawaida, vinalindwa kwa nguvu. Ndiyo maana kila kitu uko nayo unapaswa ipigania. Haujawahi ona siku ya ibada ndio unapata wageni. Haujawahi ona siku ya ibada ndio hamu ya kufula inakuya, kwa sababu kuna kitu utapata ile siku, lazima kutokea upinzani. Ukiamua kushinda unafua, unapoteza hiyo siku. Na leo nataka ongea juu ya familia, la familia, jamaa zetu, baadhi yetu nasema sio wote, baadhi yetu wengi wanafungwa na familia zao. Presque la majorité yetu uko victime ya familia yako, kwa sababu katika familia akiwa mtu mmoja ambaye alienda kwa waganga na wafumu akapewa majini na mapepo huko, zikikuja hazikuje kwake, zinakuja kwa familia ya. Ndio maana aliyekufa katika familia kabla asumbue wengine mquartier, anaanza kasumbua wa kwao. Na tuko na andiko mbili itueleweshe. Tusomee Esther, kitabu cha Esther sura yake ya 4:13. Soma Esther chapitre 4 13e verset. Amen. Bwana asifiwe. Tungali pamoja. Sasa tusomee mbio mbio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la
Naye Mordekai akaagiza wapelekee Esther mke wa mfalme jibu.
wewe usijidhanie
Wewe usijizanie, usijiwazie, usipandishe mabega weye.
kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote,
Hautapona mnyumba mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Ataongeza kitu kingine.
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa kwa hii wakati, mauti yenye iko inakuya, kifo yenye iko inakuya, haina jina ya mtu, iko na jina ya taifa. Tutaua Wayahudi. Hakuna innocent mu Wayahudi. Hata haujua ile cause, haujua ile problème ya hii kifo. Mais comme uko Muyahudi na woko cible. Esther, hata uko munyumba ya mfalme, mais hivi tangazo inasema Wayahudi wakufe na wote utakufa. Hautakufa juko na makosa, utakufa juko mwa hii familia. Kifo haikuwa na jina ya Aline, Charline, Kasindi, inakuwa na jina ya Wayahudi. Inakuwa na jina wa Kikuyu, inakuwa na jina Washi, Warega, Wahavu. Cible ni kabila, cible ni familia fulani. Ukikuwa mwa ile familia basi inakupeleka. Ndio Mordekai kunambia hata uko mpale royal, uko mnyumba mfalme unakula mayai, piscine iko, unazunguruka mu jardin, hata kama congélateur inayala, frigo inayala, hata kama kitanda iko na musi apatia, mais hii tangazo itafungula mlango inakukuta kwenye huko. Habari mubaya yo pekee inajifungulia kama mlango.
Amen. Ndio Mordekai iko na rappeler conscience ya Esther. Usiwaze ulishamaliza vile unakuwa na $100,000. Usiwaze ulishamaliza vile ulishajenga. Usiwaze ulishamaliza kisu cha zala. Hapana. Haujamaliza hata kisu cha komala. Uliponyoka kivuvo kungali kile kitu kina kungoya. Yenye baliambia kama hii familia basipitake 50. Vile ile tangazo iko itakuacha uende Kenya, uende Amerika, uende Australia, inakuacha uende huko huru kwenda. Me 50 ikienea kuko cloche yenye itapiga kengele itapiga inamwambia ungemkamata sasa nende ile miaka yetu. Ndio niliwaambia kama kifo ya ghafla iko wapi. Ukiuliza aliyekufa atakwambia kitu bilianza. Kila kitu huwa kinapangwa. Maliza ile andiko.
Kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Wewe na familia yenu, unasikia? Pale anamwambia Wayahudi tutapona kwa njia nyingine, lakini wewe na familia baba. Hii sasa ni nini? Mordekai anaanza kulaani. Punde Mordekai anaanza orienter ile kifo. Sie Wayahudi tunatafuta msaada kwa Mungu. Puisque mwenye angetusaidia na katala kutusaidia. Lakini yeye sasa umkamate pahali petu. Inaweza uwezekano uko victime ulikamatiwaka pahali pa. Sie tutapona. Lakini wewe na nyumba ya baba yako hautapona. Ukikoma ile nyumba hauwezi tu pona. Kuna mtu alishasema msipone. Bwana tusaidie. Ni historia ndefu sana. Kama mtu wa Mungu. Hujamaliza? Malizia.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Aha.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai,
Aha.
uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu,
Ndio. Aha. Mfunge hapana kwa ajili ya kuomba Mungu neema. Haiko kwa ajili ya kuomba Mungu utajiri. Mfunge kwa ajili yangu. Usifunge juu ya mahitaji mbili. Mfunge tu juu ya hitaji hii moja. Esther afanikiwe. Juu Esther akifanikiwa na sisi tunafanikiwa. Sisi tu tunatokea mafamilia yenye mtoto wa mdogo akipata mtoto wa shangazi anamloga. Il suffit tu tusikie kama utalunga. Kwa muyomba lenyewe naanza. Na mnamonaka ile makiki. Kwa unataka jiuliza kama uende ungemwoa? Hapana. Kwa muyomba kunaingia renyo. Kuliko wajiunge tuendelee, banajiunga tusiendelee. Banajiunga tumalizane. Bwana turumie sana. Haleluya, haleluya. Nataka niwakumbushe kwamba jifunze kulinda hatima yako na muunganiko wa damu ya familia yako. Kule ndio kinaharibikia yako. Tusikie haiwezekana. Haiwezekana utaoa usiende kwa anti, kwa shangazi umwambie niko naoa. Lakini unaniambia shangazi ni boîte postale ya shetani. Unaniambia shangazi ni boîte postale ya kuzimu. Yaani message ikiingia kwa hii masikio, kuzimu biko communique kama kuna mtu mataolewa mwa ile familia. Njoo wanaleta mikoshi, wanaleta manyumba kulungula, wanaleta covid, wanaleta hiki na kile, wanaleta hiki na kile. Mpaka mnaambiana tukamatane, tutataka tengeneza mambo tushoko pamoja. Abivumaki sasa vile vilianza. Ayesha 16, 13, maliza.
msile wala kunywa muda wa siku 3,
Mufunge msikule bila msikule msikunywe, muniombee mie Esther.
usiku wala mchana.
Usiku wala na mchana. Jour et nuit, 3 jours.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Na mimi hata nilishakuwa hivi, nilishakuwa malikia ndafunga. Ni watu wangapi akishaanza pata sombe, akishaanza pata sosi, hafungake tena. Maombi ya mafungo inabakia viko njala. Maombi ya mafungo inabakia maskini. Maombi ya mafungo inabakia yenye kusomaka. No mwasha titie kameme. Bali tuambia kwa posho shida njala estoma. Na wakati ulikuwa unagonjwa ile estoma zamani, na wakati ulikuwa unafunga ile wakati zamani, estoma haikuwaka. Mwambie mwenzako rudia kwa wa kawaida. Juu wewe ndio utaokoa hii taifa. Wewe ndio utaokoa hii familia. Ukipanda familia itaangamia. Familia inakuangalia, familia inakutaka. Lakini ukumbuke kwamba hata kama familia inakupiganisha, aidha inataka tena msaada kwako. Wanakupiganisha, lakini hawasababu kama wanataka nini? Usikuwe na roho ya kisasi.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Ndio.
Amen.
Mienda mwe mufunge muombe, mienda funga ndaomba. Me Mordekai, hapana kusahau ni affaire d'homme. Hii itabeba kichwa ya mtu. Kwa hiyo munisoutenir par la prière. Hii prière iko prière tatu. Ya kwanza nipate neema kwa mfalme. Ya pili nikikufa basi Mungu anipokee. Ya tatu ni vita. Ni combat na mweniko napigana c'est un géant. Ah, aliye anaweza pigana na géant wa destinée yako. Géant wa destinée yako. Faut kumlocaliser, kupiga moya nisirate. Juu kirate kichwa chako inaenda. Daudi usifanye erreur. Ukipiga lijue piga avec précision par la puissance de la prière. Juu ikiswata mkuki ya Goliath haitarate. Wewe ulitumikisha neema, yeye anatumikisha technique. Bajea gani biko natupiganisha? Maandiko inasema kwa kitabu cha Mwanzo sura 6 kwamba wamalaika wakatamani mabinti za dunia, walikuja wakazini nao wakazaa watoto, walikuwa wanaitwa Wanefili, les géants. Walikuwa majitu warefu wenye nguvu, walikuwa wanaua watu si kwa kutumia silaha. Yeye anakuangalia tu hivi, anatirangilia kichwa yako, kichwa shingo inavunjika, waliua watu sana, mpaka Mungu akasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Le géant. Na mukile destinée ya maisha huko majéant. Hakuna barabara utakuta na nyoroka ya hatima yako, aseme utatoka tu unashuka unafika unakamata vyako unarudi. Hata ukaenda langula masabuni hapa Kamembe ukitafuta pita huko wanaume biko pale na wamama babifua kabambi bajéant batakwambia tuambie nini ile unatosha wapi, uliuza ya ngapi na yetu ni ngapi. Biko na pale muyako hata kama bakontribue. Na monde spirituel ni vile. Mu maisha yako kwa watu yuko bashaka jipatia droit mwayo hata kama hawachangie kitu kwa maisha yako. Le géant, majitu. Bwana saidi, atukuzwe Mungu wetu. Watu wengi wanaregea njiani wakizani kwamba barabara ya mafanikio yao ni barabara kwenda kwa mjomba. Nataka nikukumbushe barabara ya mafanikio yako utakuta magoliati, utakuta vivunja moyo, utakuta vikwazo, kuna majaribu, kuna mambo kaza. Aliyeanzisha atatimiza. Vinaweza katala leo, vitaitika kesho, na vikikatala kesho vitaitika kesho yake. Haleluya, haleluya. Daudi alipokamata jiwe na tia mkomeo, alisema Bwana, mara hii leta utukufu. Akafanya nini? Akazungurusha, akafanya nini? Akatupa jiwe, akafanya nini? Haikuweza kamata pale pale, kulikuwa trajet entre Daudi na Goliath. Kulikuwa nini? Lijue kwenda likamkamata, lijue liende natafuta kwenye Goliath iko. Mwa hii safari ndio wanaweza kuuliza mbona yule wako? Anasema lijiwe, mbona uyajenga? Kwa namwambia lijiwe niko nishaitupa mimi ndio Daudi, lakini lijiwe hivyo yafika, msiniulize mbona Goliath yaanguka. Oh, anakuwa na masifa na jiona, ajue lijiwe. Sasa itafika Goliath atafanya nini? Na wewe Daudi kwa mvumilivu. Haleluya. Sasa Daudi akasema kitu tu, rashandara bakende liborogo saka, lijiwe fika haraka, lijiwe yangu wende. Haleluya, haleluya. Na lijiwe kwa inafuata maombi, maombi kwa inasindikiza. Goliath alizana anaweza, kumbe lijiwe haliyafika. Sasa lijiwe ilifika, Daudi akaongea. Na hakuongeaka mingi, aliongea na kichwa ya Goliath. Niko natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa makalite de nom de Dieu, natangaza Goliath wako kichwa leo lijiwe. Barabara ya mafanikio ni hivi, ni kuitika kutia maisha hatarini ili uiokoe. Yesu anasema atakayetaka kuponya maisha yake mwenyewe ataiangamiza, na atakayeiangamiza juu yangu ata. Napenda sana hii neno, haleluya. Napenda sana neno iko pale kwa Ezekiel 37:3. Ezekiel nabii anamwambia, Mungu anamwambia nabii, je, hii mifupa mikavu inaweza ishi tena? Jibu ilikuwa mfupi sana, sio kama sisi wa leo tungeanza masiansi na mafiziki. Na Ezekiel alikuwa anamtegemea Mungu. Ndio jirani mwambie, ukijifunza kutegemea Mungu utakuwa na jibu mfupi.
Mtu anayemtegemea Mungu iko na jibu mfupi. Haijafika bien. Kuna mtu ananisikia? Mtu anaye iko na jibu mbo. Banaonesha Ezekiel mifupa mikavu, bonde na yale mifupa ya kukauka tu, haina uhai. Ukrani skeleti tena, skeleti yenye iko decompose tena, kaligoti kiko kule, krani iko kule, lino iko kule, vitu vilisambarana. Kisha wanamwambia nabii, je, hii mifupa inaweza ishi? Sikia jibu ya nabii. Bwana wewe oyelewaka tu dada. Bwana oh, hapana, tukoka na ale akalikoro, usilete explication. Mupe jibu Bwana. Oyanza vala wewe mzusa wenzako. Ungali mnyumba kupanga. Batoko walisoma hii mwaka. Hawakupata hii mwaka. Ah, mungali kipanzi. Mungali mkonzi. Bwana kwa angali na lewalewa. Angali na kupiga. Angali na kufungia vitu. Jibu gani hilo? Ya mfupi inaileta utukufu kwa nani? Sana maliza. Unajua kuna watu njiani wanakusemia Bwana asifiwe ndugu, amina. Lakini sasa napita pa. Magumu iko mroho. Watu wazima hawatoe toe vitu, wanajibu ufupi moyoni, wanamwambia Baba, nilisema unajua, lakini kweli unajua. Nilisema c'est vrai unajua. Maandiko inasema kwamba Bwana atafanya makao ndani, kisha anakuona mule ndani kama ulishasema kwamba eti anajua. Na atakwambia mimi najua. Unamuuliza unaongea nini? Lakini mtu yeye hukumwambia. Ulimwambia tulijiwe Bwana Goliathi dunda tu na maposition leo mimi ndamuonesha, ruka, fanya magrimase, fanya tu. Melijiwe. Kumbuka wenye kinafanya nini? Kwa hiyo kuna watu wako wanatembea lakini lijiwe kutoka monde spirituel, monde de ténèbres, ulimwengu wa giza iko inakutafuta. Wewe ndio cible, ukahamia Nyamugo, Bugabo, ukadhani ulishabaacha. Melijiwe ingane kutafuta. Inafaa kuambia Mungu leo lijiwe kutoka ulimwengu wa kichawi isinione katika, kwa maana wale wa pilote wa avion de chasse, avion de guerre banajua wakati missile kwa inamfuata, missile inafuataka mungurumo. Gisi mungurumo ya avion inalia, ndio gisi ile missile inafanya nini? Ba pilote ya vita banajua kuko zone ya kipita, anasikia suspect danger, anakata moteur. Ndio banashuka sali hiyo. Missile inakosa équilibre juu hakuna tena mungurumo. Inafanya nini? Inapita. Sio siku ilifungua tu kiosk na mama kwa kukopesha alimenti. Aye alikosaka alimenti kwa jirani kile kulomba mu kiosk mnikopesha alimenti. Isiku iliendeleaka. Ayo ulikuwa na franga mukayo na itia mwili na kapilipili aseme isiende na kawalala. Lakini shemeji yako akakwambia bataopere bibi yake umkopeshe kwanza hapo $50. Hakuirudishaka na huyapataka tena kitu. Kwa sababu lijio kile nini? Kuna dada anaitwa Esther. Esther ni jina ya kule Susani, lakini jina lake la kwao aliitwa Hadasa. Alizaliwa kama binti ambaye alitegemea kuona mema kutoka kwa Mungu katika ndoa na masomo. Kwa bahati mbaya wazazi wakafariki. Hadasa akapoteza baba na akapoteza mama, lakini alikuwa na ndugu yake anaitwa Mordekai ambaye alikuwa anaita baba yake na Esther uncle, mjomba. Basi akaamua kukamata mtoto wa mjomba yake akae naye. Walipofika ngomeni Susani, ilibidi wabadilishe jina ya Hadasa aitwe Esther, kwa sababu ilibidi akuwe na jina ya Kisusani ili wasiwatambue kama ni wageni. Watu wa dunia wanakuwa na akili mingi. Ile kujua tu akiitwa Hadasa batafanya filatiri ya kujua origine yake, kwa sababu hawezi pigwa vita na watu hawajua origine yako. Aha, ongeza kwamba vita mingi tunapataka maisha inatokana na origine. Soma Mathayo 13:55, Mathayo 13:55, utusomee pale origine yako. Kwa nini origine yako? Kwa sababu origine yako Fanya wakutafute kiroho na kimwili. Mathayo 13:55 inasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu si mwana wa seremala?
Banaanza critiquer Yesu. Aye Yesu ashajifanya wa Mungu, ashajifanya kutoka mbinguni. Huyu baba yake ni menuisier. Sika bana présenter origine ya Yesu.
Mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
C'est fier garçon Maria huyu.
Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
Si tuko nao hapa Wayuda wa Simoni, ba Josefu, si niko hapa. Bo, ye baba hapo moyo mama hapo moyo. Ye akakuwa wa Mungu aye na hapa bakuwa dunia. Maana wote ni wa mbinguni sasa. Yakobo ulitaka kupata maono. Juu Yakobo ndio pekee yake na Yesu alikuwa ya mkusa kwa mtu mfupi. Kalikuwa na kichwa mingi makali sana. Kalikuwa kwa opoza ka grand frère yake. Aliamini grand frère yake mpaka siku grand frère yake alifufuka. Kaambia pete yangu Yakobo, mimi huyu vie. Bandikuwa kumsalaba niliona. Unafufuka. Ulikuwa tu Mungu na mimi naokoka. Na njoo akafufuka. Sasa mimi ningia mwa hivi yako. Ni vile Yakobo mrafiki na Yesu aliingia mkono. Kuitika mtu atakuitika ukifufuka. Unasema ni mtu wa blague. Bo ule sasa namuuliza kupresenter, banamuuliza unaona hivyo fio fulani. Anataka kumwambia habari gani? Alitoa mimba. Mimi najua. Bangine sasa mimi najua. Bale mapapa ka chini wote ni baki. Bakule kambegete wote ni mandugu yake. Baba unakuta na kupresenter baba juu ni nani anapenda siku tafufuka njoo itiki. Ba Yakobo watu wache kwa jina la Yesu. Yakobo maisha yako kuache kwa jina la Yesu. Kila mwenye yuko na kupresenter kwa ubaya ashindwe kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuamini utaniokoa, utaokoa hatima yangu na njia yangu utaifungua, barabara yangu itanyooka, mema yako nitapata na kushuhudia makuu kwa jina la Yesu. Amina.